Into blueprints for action. As co-editor of Anti-Blackness and the Stories of Authentic Allies, Lived Experiences in the Fight Against Institutionalized Racism, Dr. Fuller confronts systematic racism head-on while offering hope and a path forward rooted in authentic allyship. In her previous book, Treating Black Women with Eating Disorders, is a clinical guide, broke silence on topics many shy away from, blending expertise with compassion. So, sasa hapa ni Tanzania, sasa sijajua nitaangalia njia ambayo we can collaborate na huyo mwanamke ambaye yuko Marekani anaitwa Dr. Fuller. Nimemwangalia, she is popular there kwa ajili ya kuzungumzia self love and mental health. Leo tutaizungumzia self love and mental health. And I hope itakusaidia na kukufungua wewe ambaye unaifuatilia Lovey Dovey right now, because limekuwa tatizo sugu kwenye jamii yetu ya Kitanzania na ni tatizo ambalo tusipoli address, litakuja kuleta matatizo, sababu watu wamekuwa na wivu na ni kitu ambacho kiko wazi kwa wewe unaniangalia na unayekifuatilia, sawa. Na when you talk about self-love, self-love sio tu kujipenda kwa majivuno, ile like huyu anajipenda, huyu jamani, huyu kazidisha this and that. Self-love requires a lot. Kujipenda, kujiheshimu, kujipa nafasi ya kupona, kuangalia ndani yako na kukubali kwamba wewe ni binadamu, makosa yako hayakufanyi kuwa dhaifu, yanakufanya ujifunze kila siku. Na unapozungumzia swala la mental health, kuna umuhimu kama afya ya mwili kuangaliwa kwa ndani na kwa nje vile vile. Unaweza ukakuta mtu mzuri nje, mfano watu kwenye mitandao, ukiwaona tabia zao na comment wanazoandika vitu vile tofauti. Hilo ni tatizo la mental health. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ndani amechoka, amechoshwa na maisha yake binafsi ambayo hayaendi sawa. Kwa anataka kila mtu maisha yake nayo yaende hivyo hivyo vibaya. Kwenye maisha jitahidi kujipenda na kupumzika na kujali afya yako ya akili, hasa kuweka mipaka, kufuata vitu ambavyo vitakusaidia, kuepuka matumizi mabaya baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kuondoa uhai wako, lakini kuthamini maendeleo madogo hata kama hakuna anayeona. This is about you. This is about yourself, si ndio? Ukiangalia vizuri podcast zangu za Apple, I keep on insisting watu kuendelea kujipenda na kujikubali. Sawa. Unapozungumzia maisha, the first life ya wengi kwenye suala la mental health in Tanzania ni tatizo kubwa sana. Unapoangalia growing mental health challenges, actually I want to dive into the growing mental health challenges ambayo ina affect Watanzania wengi leo. Watu wako obsessed with fast success. Watu wanataka mafanikio ya haraka haraka. Why does the rise of celebrities and successful artists trigger jealousy and hate instead of inspiration? Watu badala ya kuwa inspired na wasanii, wanakuwa na wivu na wasanii, wanakuwa na wivu na watu maarufu. Kwa nini? Hilo ni swali ambalo lazima ujiulize. Ni kwa sababu wamebeba emotional burden, wana matatizo yao binafsi. So unapoangalia pressure ya social comparison, hilo ni tatizo kubwa ambalo huwa linaanzia kwenye ngazi ya familia. Ukimya, watu wana struggle nyuma ya culture tulioizoea, na mwisho wa siku wanashindwa kupona kwa zile insecurity zao zile wanazitengeneza kwenye negativity in our society. So if you're not gonna address this, tutengeneza society mbaya. Kila kitu Gen Z this, Gen Z that. Gen Z sio watu pekee wanaoishi kwenye hii dunia. So lazima tuongelee ukweli kabisa unao reflect vitu ambavyo vitasaidia baadhi ya vitu. Na leo nitawakaribisha nyinyi wenyewe wasikilizaji muongelee kwa nini kumekuwa na wivu kwenye maisha ya wasanii. Kwa nini mtu anapofaidika au mtu maarufu anapokuwa na vitu ambavyo vina faida kwake, kwa nini mnaumia sana baadhi yenu? Ushajiuliza kwa nini? Kwa sababu wewe umefeli kufika unapotakiwa kufika, kwa unaumia kuona wenzio na mafanikio.
Lovey Dovey.